Asante. Bwana ndugu yangu, nimekuja bwana na shida na mgonjwa ameanza kutokwa na damu, na pia tumempatia huduma za kitabibu za huduma ya kwanza, lakini bado tunaona anaendelea kupoteza damu.
Naam.
Sasa nimekuja ili uweze kunipatia dawa lau niweze kumpa tuone hali yake inaenda vipi.
Ana umri wa kiasi gani?
Ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Ndio.
Kama miaka mingapi?
Ana umri kama miaka 22.
Miaka 22.
Ndio.
Okay, 22.
Ndio.
Okay, sawa. Kuna dawa fulani nitakupatia.
Ndio.
Hii hapa tumeweza mara moja kutwa mara tatu.
Ndio.
Sawa.
Basi sawa ndugu yangu, kama pia utapata nafasi unaweza ukaja ukamuona anaendelea vipi, manake unajua tena
Sasa wewe unakaa maeneo gani?
inakaa hapa mbele hapa. Mbele hapa kuna nini, ukienda na barabara hivi na kuna nani unaita kwa mzee Kimweu pale.
Kwa mzee Kimweu. Ah, okay. Basi sawa, mimi nitakuja kijana.
Basi sawa, hamna shida ndugu yangu.
Basi sawa.
Sawa, hamna shida, nitashukuru sana ndugu yangu.
Ah, okay.
Haya sawa.
Ah.
Habari sasa hivi ndugu yangu bwana.
Salama. Vipi tena ndugu yangu, mbona kwa
Ndugu yangu bwana, nimekuja hapa na mgonjwa nyumbani, kwa hiyo nimekuja kumchukulia dawa nione hali yake inaenda vipi, manake tangia asubuhi yani anatokwa damu puani, tumejaribu kumpatia huduma ya kwanza lakini bado hali yake haijawa nzuri. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kwa dokta hapa niweze kupata dawa tuweze tuone hatua yake inaendelea vipi, maana ndugu yangu.
matibabu umepata vizuri?
Nimepata dawa hapa ndo nataka niende nikampatie nione hali yake inakuwaje, endelea vipi. Vipi tena ndugu yangu, na mbona umefika huku?
Nimekuja kurepea mwili wangu kwa sababu naona kama siko sawa.
Hamna shida ndugu yangu.
Ila naonaje kuhusu kijiji chetu, mbona kinazidi uchawi sana?
Ndugu yangu wewe acha tu ndugu yangu, watu wenyewe naona kama wanapotea potea, kama juzi kule chini nililala na maiti. Yaani nashindwa hata kuelewa ndugu yangu. Yaani mpaka natamani hata nije nikimbie hichi kijiji rafiki yangu.
Ndio hivyo ndugu yangu, inabidi sasa tuishirikishe serikali ili kusudi yale mambo yazidi kuwa sawa. Kwa staili hii hatutafika.
Lakini ndugu yangu, unajua kabisa kwamba serikali haiamini ushirikina. Kwa hapo inabidi tuangalie njia nyingine ambayo labda inaweza ikatusaidia.
Dua zibidi zihusike ndugu yangu. Ngoja na mimi nifike nipate kulepea.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu, tutazidi kuonana bwana.
Hebu sikia bwana.
Simame vipi mjomba, tundoke bwana.
Mimi nimechoka, hebu tuende tukakae chini bwana.
Afu ninakaaje chini mjomba?
Mimi nimekwambia nimechoka, hebu tukae chini wewe. Wewe unajua nini wewe? Kaa chini, kaa chini.
Sasa mjomba ninakaa hapa ninafanya nini?
Hebu kata kiu kwanza.
Mjomba, hii si gongo hii.
Goko
Hii gongo mjomba bwana, mimi situmiage mjomba.
shepu macho kanchekele, unajua goko letu.
Mjomba unajua, iwe NOCHA unajua mimi nataka kunizumu hela yangu. Yaani haiwezekani siku ambayo tumetoka kufumua tanuri eti ndio aseme eti amekufa. Wewe ungekupa mjomba ungeamini? Mimi najua NOCHA iwe kaenda da aenda kuzumia hela zote ambazo tumepiga kazi wote, anaondoka nazo hela zangu. Mimi nataka kunizumu haki yangu. Sema mimi siwezi nikakubali mjomba. Unaona? Mimi siwezi nikakubali kabisa.
Shauri yako ukubali nini sasa?
Nashindwa kunielewa mjomba. Mimi nachokwambia mimi namtaka NOCHA nige hela yangu.
Mjomba mimi.
Ah, Rasi.
Ya.
Kama kaa.
Kama Keshi.
Shwanka. Chewa sio?
Sawa.
Baridi kabisa.
Ya.
Mbona kana sasa hivi Rasi yes. Kwani?
Nipo harakati hapo na hapa.
Kabisa huko.
Eh.
Baridi wanakuambia pasova sio?
Sawa.
Baridi Rasi.
Poa mjomba.
Poa.
Poa. Huwa unakuja maskani.
Ndio kama hivyo mjomba nilivyokuambia.
Kwa hiyo ushaanza kubishana wakubwa.
Nashindwa kunielewa mjomba.
Ba. Sio nashindwa kukuelewa. Ngoja nikuambie kitu kimoja kilichomtokea huyo kijana. Unayemueleza sawa?
Yeah.
Nakwambia kitu kilichomtokea huyo kijana.
Kimoja
Siku moja mimi nipo katika pita pita zangu, huyo kijana ana matatizo yake yamemtokea hapa kijijini. Sherehe
Nimekuelewa mjomba.
Nocha, nakumbuka Nocha mara ya mwisho kumuona ilikuwa
Nilifanya mjanja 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 mjanja.
Umenielewa sasa?
Nimekuelewa mjomba.
Umenipata?
Nimekupata mjomba.
Chunga mdomo. Sawa?
Yeah.
Chunga mdomo.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Watu wanapotea kwenye kijiji, sisi ndo tuna siri nzito. Nadhani hapo umenielewa.
Nimekuelewa mjomba.
Nashukuru kama umenielewa. Ache mdomo mdomo. Kijiji kina watu. Sawa?
Nimekuelewa mjomba, nimekuelewa.
Ah, acha doba. Tutoke.
Wewe, nilikwambia lima kuelekea mashariki, sio magharibi. Lima kuelekea kule. Kaza mkono, kaza mkono. Mbona unaruka majani?
Rudia, rudia.
Kusinzia tu. Kulinda.
Mimi nishalinda sana hapa. Nimechoka.
Unachoka kazi?
Kwa nini uliingia kwenye uchawi?
Alafu subiri kwanza. Ndio kaende chooni. Nikale vitu vyangu.
Tulia kwanza hapo na maongezi na wewe.
Nitarudi. Eh?
Kaa chini. Alafu hii shughuli tunafanya mchana ujue ni ya usiku. Tunavunja sheria za kichawi.
Mimi mwenyewe sielewi. Mkuu ndo kashasema tulimishe watu mchana.
Mimi nishakwambia madaraka yamemshinda. Haiwezekani mchana jua kali kama hivi tunalimisha watu.
Tunafanyaje? Mimi simpendwa ni kama tunaua.
Huo ndo mpango wa kufanya. Sio tunakataa jua kali ili ujue.
Hiko ndo kilichobaki. Hatuwezi tukalimisha mchana jua kali saa hizi. Muda huu nipo na bebe. Limishane mchana nalimisha watu mchana.
Hiyo inabidi tumfanyie jambo. Tumpangie mpango mkakati wa kumuondoa.
Hiko ndo kinachofuata.
Tutajua tunafanyaje.
Sasa sikia. Wewe muangalie. Ngoja nikale vitu vyangu.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Wewe tena.
Najua hii baridi.
Usichelewe sasa. Usimshirika mwenzangu. Kuna nini? Rudi hapa nikute ushamaliza. Sawa? Lima, lima.
Halo Dr. Isa. Milioni 10?
Yangu.
Ah, hapana, sitoi figo bila milioni 15. Anasemaje? Mzigo upo tayari na nahitaji milioni 15 she. Ah, mna dokta, sifanye biashara kama hiyo. Ah, basi sawa dokta. Haya sawa.
Ngoja nimfuate mwenyekiti. Wewe mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam. Nani huyo?
Toka nje. Hali yako mwenyekiti.
Safi, kwema.
Mwenyekiti, majanga kijijini, watu wanakufa.
Unasemaje?
Watu wanakufa kijijini.
Nani alofariki?
Mwenyekiti, shauri yako, Predator limekuja huko linaua watu balaa.
Movie au kitu gani?
Amekufa Ramsey, ninapokuambia kwa macho yako namshuhudia Ramsey sijui.
Yupi, wa Seno au wa mtaani, wa kijana wa nyuma mtukutu?
Amekufa mwenyekiti, Predator mwenyekiti. Predator. Ninapokuambia imebaki mimi Anodi mwenyekiti. Watu wanakufa mwenyekiti balaa.
Kijana, sikiliza nikwambie. Tumegawa mashamba, kila mtu kapewa eka moja akalime, lakini kwamba hamko katika mfumo wa kulima. Mpo katika mifumo ambayo nyinyi mnaoifahamu. Kama wewe ni mlevi, wenzako wengine hawaeleweki tu hapo, tafuta sigara.
Jini lipo kijijini, jini linamaliza watu mwenyekiti. Wewe unachukulia poa mwenyekiti, unachukulia barida ujue mwenyekiti.
Kwani hauna habari nyingine ambayo ulileta hapa ukiachana nayo?
Sio habari nyingine, ninapokuambia Predator limerudi, ninapokuambia Anodi nimetoroka msituni, nimekuja kukupa taarifa.
Kijana, nahisi una matatizo.
Matatizo mimi nina matatizo mwenyekiti, ukiniangalia mimi nina matatizo. Bila kupata taarifa mwenyekiti, watu wanakufa, utajutia wewe.
Hizo ni movie.
Movie mwenyekiti, utamukosa nani hapa kijijini? Watu wanakufa, shauri yako nakwambia, watu wanakufa mwenyekiti.
Sikiza nikwambie, kama una habari ya kuongea potea.
Mwenyekiti unasemaje?
Nitakufungulia mashtaka. Potea.
Watu wanakufa, unifungulie mashtaka nakwambia watu wanakufa. Wewe kazi yako sikupokea taarifa. Watu wanakufa mwenyekiti, nakwambia.
Sio taarifa nazipokea, ila sio kwa watu wasioeleweka kama wewe. Ueleweki chochote.
Basi mwenyekiti, nipe jero mimi nitoke zangu. Nipe jero. Kurutana na vile huko kapige maji nitoke zangu.
Sina msaada huo, wewe fanya safari tunaenda.
Mwenyekiti nipe jero.
Sina, nenda.
Naenda baba. Mwenyekiti naondoka.
Toa mazungumzo, siwezi kuongea na watu wasioeleweka mimi.
Ah, poa.
Na usirukanyage tena hapa, naweza nikakufungulia mashtaka.